Miaka 5 hii ni ya kwenye game sasa hivi. Ina maana labda baada ya miaka 5 Profesa atarudi tena mjengoni.
Yeah, watu wa Mikumi wanasema hivyo. Hata sasa hivi wanaamini kabisa. Ndio maana hata kuna jamii niliwaambia, watu wakiniuliza naambia kwa sababu unajua ubunge ni wito. Ubunge ni wito na mimi niliamua kuwatumikia watu wa Mikumi. Sio kwa sababu sasa hivi nimekosa ubunge basi nishindwe kutumikia yale naweza kusaidia Mikumi. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba bado naendelea kuwa mbunge, naendelea kuwa mwakilishi, naendelea kuwa sauti ya watu wa Mikumi. Na ndio maana sasa hivi wananiita mbunge nje ya bunge. Maana yake chochote kinachohusu Mikumi, maendeleo, changamoto na nini, kwa uwezo wangu na Mungu alivyonipa na nafasi na connection ambazo nazo, nitaendelea kuitumikia Mikumi kama mwakilishi wao, kama sauti ya watu wa Mikumi. Kwa hiyo maisha yanaendelea, sio lazima niwe bungeni kule, nitaendelea kuisaidia Mikumi kwa moyo wangu wote, sababu nimefanya kazi kwa wito, sio kwa ajili ya kutafuta maslahi. Yeah.
Wasanii wawili waliowahi kufanya kazi moja, nafikiri ni jukumu letu, FA na Professor Jay hivi. Wote wameangukia kwenye bunge hivi. Nafikiri kabla ya hapo hivi katika harakati mlikuwa mnasema ipo siku tutakwenda bungeni hivi, ama ni nini ambacho kimetokea? Maana naye ni kama amepishana hivi, FA naye yupo mjengoni.
Mmoja kati ya watu walikuwa wanamconvince FA na kumwambia unaweza, hata Babu Tale. Mimi nishaongea nao sana before hata wakuwa wabunge, hata kabla hata tujaingia kwenye uchaguzi, before mno. Kwa hiyo nawatambua na natambua kazi yao kubwa, natambua nafasi walizonazo na najua nguvu yao kwenye jamii ilivyo. Mwana FA alikuwa anatamani sana tukutane huko, hata mwenyewe nimemsikia akikiri, hata mimi nilikuwa nikitamani. Nadhani tungepata nafasi nzuri sana ya kuongelea sanaa, ya kuongelea mambo mengine na kubadilishana changamoto, kwa sababu tunajua tukipata vijana wengi zaidi bungeni inatusaidia sana kuleta changamoto na kuibua nguvu ya vijana, kupata wasemaji wanaweza kuongelea vijana kwenye nyanja mbalimbali. Lakini bahati mbaya ndo kama hivyo, Mwana FA ameingia na mimi nitaendelea kuwa sauti nzuri ya wanamuziki na sauti ya watu wa Muheza. Babu Tale atakuwa mbunge mzuri wa watu wa Morogoro Kusini Mashariki pamoja na sanaa, kwa sababu anajua sanaa ndani nje. Kwa hiyo nadhani hamna kitu kimepigana. Mimi na Sugu tumetoka, wameingia wawili. Tumeswitch. Lakini tutakutana 2025, tutaangalia na huenda nikagombea urais.
Baada ya kutoka kwenye majukumu.
Hebu fafanua zaidi hilo la urais hapo.
Na nimewatingisha tu. Ndoto zipo, ndoto zipo kwamba kila mtu unajua usiote hapa, lazima uote mbali. Ya, hatuwazi bunge tu. Bunge ni sehemu tu ya kukutania. Bado tunafikiria vitu vikubwa vya kuifanyia Tanzania yetu. Na uwezo wote tunao, nguvu tunazo, Mungu ametubariki akili, ametubariki vitu vingi na connections kibao. So naamini mambo makubwa yanaweza kaja zaidi.
Tuweza kusema kwa kifupi Professor Jay rasmi kwenye game hii sasa.
Yeah, brother, yani to the fullest.
Kwa nguvu kubwa.
Ndio maana nasema waambie mashabiki wangu wakae tayari, niko vizuri na sio kwamba ndio naanza, namalizia. Wategemee kitu kikubwa sana very soon.
Neno lako moja kwa Diamond Platnumz kwa platform kubwa kama hii hapa.
Kwa kweli vijana kama hao wanahitaji kupata support sana. Ndio maana hata mimi nilipopigiwa tu bana tunakuomba kwenye Wasafi, tumewasha na vitu vingine kama hivi, nimetumia muda wangu wote. Nimepewa short notice lakini umeniona nimekuja na kilichowaka hapa mmekiona. Na mimi katika watu walio perform bora kabisa, nadhani nyinyi ni mashahidi, mnajua kiwango gani tumekifanya. Na ni short notice, nimeambiwa jana kuhusu performance ya leo. Sasa mnaweza kuona tulikuwa na maandalizi, tulikuwa na mambo mengi, lakini tumeperform kwa sababu hivi vitu viko damuni na ni lazima tusapotiane. Kumsupport Diamond ni wajibu wetu kwa sababu anatuonesha njia, anaonesha jinsi gani sanaa inatakiwa kwenda, anaonesha sehemu ambazo tulikuwa hatuwezi kufika amefika. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi. Ndio maana kila mmoja nadhani ana moyo wa kumsupport ili tuwe wengi tunaweza kufika soko la juu zaidi ambalo Diamond ameweza kufika.
Tutegemee kumuona profesa kwenye management yoyote hii kwa mwaka 2021 au anaweza kujitegemea kwa sababu ya mawe aliyopiga mwaka jana wakati tuko mjengoni?
Management ni management tu. Management ni makubaliano. Kwa hiyo kama kuna watu watakuwa wako huru, nakaribisha, tunakaribisha. Unajua kila kitu huwezi kufanya mwenyewe. Kama nilivyosema tuna majukumu bado na tuna kazi za kufanya. Kama unakutana na watu ambao wana nia, malengo yenu yakawa pamoja, kwa nini tusiruke pamoja? Kwa sababu wenzetu wanasema ukitaka kufanikiwa fanya kazi peke yako, lakini ukitaka kufanikiwa na kuruka mbali zaidi, fanya kazi na watu wengine wengi wengi, mgawane majukumu, mgawane mkate na vitu vingine. Ndio anachokifanya Diamond, na naona ndio maana ana timu kubwa, unaweza kufika mbali zaidi. Fanya kazi peke yako peke yako sana inakufanya unafika hapo unajikongoja na unatumia nguvu kubwa.
Mwisho zaidi. Sasa
Lakini ungegawa nafasi kwa watu wengine mbalimbali ungeweza kufika mbali zaidi.
hata baraka zinakuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Mwisho tufafanulie uwepo wa mbunge ndani ya bunge hivi. Maana iliwahi kunukuliwa Babu Tale alisema bahati mbaya mke wake hayupo na kipindi hiki ndio ingekuwa chakula bata. Je, tafsiri ya wabunge ni kula bata tu mjengoni?
Hilo swali lingefaa sana umuulize Babu Tale. Mimi najua kazi kubwa za wabunge ni tatu. Kwanza ni mwakilishi wa wananchi, lakini pili ni kuwa ni kutunga sheria, lakini tatu ni kuisimamia serikali kutekeleza miradi yake. Ndio maana sisi tumefanya kazi iliyotukuka, ndio maana wana Mikumi bado wanatuhitaji. Tumewakilisha wananchi, mmesikia sauti ya Mikumi imepaa, wengine mlikuwa mjui hata kama kuna jimbo la Mikumi. Tumewakilisha Mikumi to the full. Cha pili, tumetunga sheria mbalimbali za kuisaidia serikali kuweza kuwasaidia kuwatumikia wananchi wake. Lakini cha tatu, mmetusikia tukisimamia miradi mikubwa majimboni kwetu na kwa nchi kwa ajili ya kuisimamia serikali kutekeleza yale aliyoahidi kuwaimbia wananchi. Hizo ndo kazi kubwa za wabunge. Sasa hizi Tabata na zingine ni labda yeye tu kwa sababu alikuwa na ambition ya kuwa mbunge Mke wake hayupo, labda angefurahi, lakini kiukweli hata mimi ningekuwa nakuwa mbunge afu mke wangu hayupo nisingefurahi. So nadhani
Kwa kifupi, kilichotokea kwenye uchaguzi, Chadema imeyumba.
tuko imara sana. Tuko imara, tuko imara na watu watusubiri sana.
Tumalize.
Taharuki inakuwepo kwa sababu yaliyotokea yalikuwa tofauti na tulivyotegemea. Na wengi mnaweza mkasema, na najua vyombo vingi mnaogopa kuripoti vitu nisije nikasema hapa nikaharibu.
Kweli tukapotea kabisa.
Kwa hiyo cha msingi mkapotea, yani mazingira yakawa tofauti. Nataka mfanye kazi yenu ipasavyo. Lakini cha msingi ni kwamba yameshatokea, tumefunika. Ndio maana tumefungua ukurasa wa pili, tuko sehemu nyingine tunaendelea na kazi kama kawaida.
Kila la heri brother.
Nashukuru sana bro.
Una collab moja na Diamond, kipi sijasikia? Labda utegemee kuona kazi ya pamoja kati yako na Chibu.
Ya Diamond tulishaongea naye kufanya kazi zaidi na zaidi, lakini najua naye pia majukumu yamekuwa mengi kwa sababu kila siku anazidi kukua na kuwa mpana na anakuwa mkubwa. Nafasi ikitokea tunaweza tukafanya kitu kama hiki, kwa sababu bado project zinaendelea na kama nilivyosema sasa tuko full time kwenye music na vitu vingine kama hivi, lolote linaweza kutokea. Lakini kwa kipindi cha karibuni hapa sijaongea naye kuhusu kufanya kazi. Tuliongea nyuma kabla hajawa na majukumu alionayo leo. So siwezi kujua nafasi yake ikoje, kwa sababu pia sio kila siku unaweza kufanya kazi na mtu mmoja. Wapo wasanii wengi ambao tunaweza kushirikiana nao na kupeleka muziki wetu mbele zaidi. Lakini ingependeza kama tungeweza kupata nafasi tena ya kufanya kazi kama hii. Kama mnakumbuka kwenye Kipi Sijasikia, Diamond alikuwa na rekodi huku analia. Maana yake ni kwamba alikuwa hategemei kama atafanya kazi na Professor Jay na Majani, Diamond yule. Lakini sasa hivi ni mtu mwingine kabisa kwenye level nyingine kabisa. Kila mtu anatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo nisijifanye hapa na vimba kifua utadhani nimepigwa ngumi ya mgongo nikajifanya sipendi kufanya naye kazi. Na ni mtu mkubwa, ana njia nyingi, tufanye kazi naweza kufika vizuri, na naamini chemistry yetu kama ilikuwa Kipi Sijasikia ilifika vizuri, hata ingine inaweza ikawa ikafika mbali zaidi, especially katika mazingira haya ya utandawazi zaidi.
Jizi, kila la heri bro.
Tunashukuru sana bana kwa time yako brother.
Enough respect, nashukuru sana. Mambo vipi sasa?
Safi safi. Tukitazama nyimbo zako karibu zote za hip hop ni nyimbo za kuelimisha, lakini ndio nyimbo hit song. Tofauti na nyimbo za sasa hivi za hip hop, wengine wanaimba mpaka nyimbo za matusi ili zifikie hatua fulani, lakini nyimbo zako yani zimekuwa bado ni za kuelimisha, lakini nyimbo ambazo zinafanya vizuri.
Ni kweli niliamua kufanya mziki huu kwa ajili ya kuisaidia jamii yangu, na kitu kikubwa ambacho nilikuwa nadhamiria ni kuburudisha, pamoja na kuburudisha, lakini kufundisha, kukanya, kuonya, lakini pia kuisaidia jamii yangu kutoka kwenye maovu kwenda kwenye mambo mazuri kwenye jamii. Na ndio maana kwenye kipindi cha nyuma tulikuwa tukihangaika sana kwamba wazee na watu wazima walikuwa wanaona kama tunafanya mziki uhuni. Tukajaribu sana kutengeneza tungo na content zenye maana ili kuwashawishi wazazi kwamba tunaweza tukaimba nyimbo zenye maana na tukaifanya mziki kuwa ajira kamili, kitu ambacho tulifanikiwa. Ndio maana kila siku tumesema ili tuweze kufanikiwa zaidi tunahitaji sana kuwa na mziki mzuri, mziki wenye content, mziki ambao unaweza kusaidia kukisaidia kizazi hiki. Maana tukitengeneza nyimbo ambazo ziko hasi na mlengo wake ni hasi, kuna kizazi ambacho cha watoto wetu ambao sasa hivi wamekuwa kinalisa sasa hivi wana miaka 14, unaona kabisa wakianza kucheza miziki ambayo haieleweki, maana yake wakifika miaka 21 au miaka 18 tutakuwa na kizazi ambacho kimepotea sana. Kwa nitoe wito tu kwa wasanii wenzangu, tunaweza tukaimba mapenzi, tunaweza tukaimba nyimbo nzuri na zikachezeka zikafanyaje, lakini tujaribu kuangalia ukali wa lugha tunazotumia. Kuna ngoma nyingine zinaimbwa mzee, huwezi kusikiliza ukiwa na babako au mamako au mtoto, unakaa na Lisa sebleni mnaangalia ngoma, unamsikia yeye anaimba, wewe inabidi ujifanye kama unapanda juu.